Wewe angalia tu nyumba unayokaa, ni gereza kabisa. Unaenda unajifunga mwenyewe kwenye geti kule, yaani kama vile utatoroka usiku. Unakuja tena nyumbani unafunga tena magiri, yaani kwamba hujiamini, kuna wakati akili zitaruka utatoroka. Unakuja tena mpaka mlango wa chumbani unafunga na mikufuli, yani anyway, akili yako utasema nafungia wezi, lakini sasa mwizi ni nani? Wakati mwingine unajitolea maneno ya kinabii kwamba we ni mwizi wa zaka, ndio unajifungia, unajifungia, unajifungia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini tuna tight tight vyumba vyetu? Tunavijua makorokoro yalivyojaa. Kikawaida ulitakiwa ukiamka asubuhi, umefanya usafi, umetandika kitanda, ufungue milango na madirisha, hewa iingie. Lakini sisi tutafunguaje makorokoro yale? Unaweza kufungua? Kwa hiyo roho ya kimasikini ikikukalia ni mbaya kuliko masikini wenyewe, kwa sababu ile haijalishi unavyo huna, ni hatari. Kwa hiyo unaposema habari ya kuishi na kiumbe mwanadamu kwamba unahitaji neema ya Mungu ikufungue, tunaitakiwa tukufundishe namna ya kuishi na binadamu huyu, lakini bado mkazo wangu ni ule ule. Ukitaka familia ikae sawa, mwite Yesu mwenye kuweka familia sawa. Kuna watu wamemkataa Yesu, amesema mimi wokovu haiwezekani, mimi siwezi kuokoka, ila muniombee ndoa yangu ikae sawa. Sasa ndugu, amani ipo kwenye package ya Mungu. Ukimkataa Yesu, ukikataa wokovu, umekataa amani.